Na hii ni safari yake ya uraisi. Julai 12 mwaka 2015, Chama cha Mapinduzi CCM kilimtangaza Magufuli kuwa mgombea wake wa kiti cha uraisi katika uchaguzi mkuu wa mwaka huo. Magufuli aliwashinda wapinzani wake Bi Amina Salum Ali na Dr. Asha Rose Migiro katika uchaguzi wa ndani wa chama, na hatimaye akakabidhiwa bendera ya kukiwakilisha chama hicho kwenye uchaguzi mkuu. Licha ya upinzani mkali aliyokutana nao katika uchaguzi huo kutoka kwa mwanasiasa mwingine wa CCM aliyehamia chama cha upinzani Chadema, Edward Lowassa, lakini Magufuli alishinda zaidi ya asilimia 58 ya kura zote na kutangazwa kuwa rais wa awamu ya tano wa Tanzania. Waliapishwa rasmi Novemba 5 mwaka 2015.